Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Leo kwa utukufu wake ndugu zangu wa NADUA Online TV, tutakwenda kufundishana miujiza mikubwa sana, fawaida nzito sana kwa wale ambao Allah amewajalia neema kujua surati Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Sura hii ni moyo wa Qur'ani kama kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini imezungumzwa asomi mja sura hii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia yale anayokusudia. So sawa, kwa matatizo yako yoyote jitahidi uisome surati Yasin, na ukiwa na tabia ya kusoma hii usiku, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe kwa yale ambayo unayokosea au uliyoyakosea. Yani ni asbabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyafuta madhambi yako. Insha Allah, Allah tujalie tuwe wenye kuisoma, lakini tuwe wenye kupata hiyo bahati ya kufutiwa madhambi yetu. Mwanachuoni mmoja Shekhe anasema kupitia kitabu chake Duahu Fawdul Adhim. Ni kitabu kidogo kwa umbo, lakini hichi kitabu kimesomwa na mashehe, kimesomwa na mawalii, kimesomwa na wanawachuoni maulamaa mbalimbali, na hakuna mtu hichi kitabu aliwahi kukipinga. Ni kitabu ambacho wengi wanachokitumia, faida zake nyingi sana wanazipata. Miongoni mwa faida kubwa iliyo watu wengi wanaitumia hii kwa ajili ya kufanya jambo lao lolote lile. Watu wapo leo wamepata vyeo makazini, wapo watu leo wamepata uongozi kwenye vyama vyao mbalimbali, watu leo wapo wamepata biashara zao, wateja na mambo mengine mbalimbali kwa kuitumia tu dua hii au kitabu hiki na mtiririko ambao mimi nitakuwa nawaelekezeni. Lakini leo kwa idhini ya Allah tukijaliwa, tutasoma kwanza katika surati Yasini peke yake. Niwaambieni Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kila kitu duniani kina moyo, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Sawa sawa, Moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Sheikh anasema man qaraha arba marrati ba'da salati al-isha thumma qarrara ya Allah ya Allah ya Allah ya Wahhab 1111. Yani mtu akaisoma surati Yasini baada ya kuswali, ameswali swala yake ya Isha, inshallah atakapokwenda kulala akasema kabla sijalala mimi nasoma kwanza Yasini, lakini zisome zikiwa nne. Baada ya hapo useme ya Allah ya Wahhab ya Allah ya Wahhab. Ukisema ya Allah ya Wahhab moja, ya Allah ya Wahhab mbili, ya Allah ya Wahhab tatu, ifike 1111, yani moja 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 moja, 1111, alfa miata ihda ashara. Sawa sawa, Kisha umumu ndani kuna dua yake. Sawa, kuna dua yake hapa. Huyo dua uisome mara moja tu, uisome hiyo dua mara moja tu, kuna dua yake hiyo ukaisoma, wa dua marra yaqdhu Allahu hajatuhu ala dawami, Allah atakukidhia haja zako, ulichomuomba kwa kifupi atakupa, unachokikusudia wewe utapata. Unataka nini wewe mwenyewe ulichokuwa nacho? Unasema mimi nataka labda nimefungika, nataka labda na maradhi, nataka labda mwanangu apate kazi, au nataka cheo, au nataka kadha na kadha na kadha. Lakini mwanachuoni akasema yaqdullahu hajatahu, Allah ataikidhi au atakugea yale makusudio yako ala dawami. Kaeka kitu hapo cha kukizingatia, ala dawami, mwenye kudumu, mwenye kudumu. Usipende wafanya dua leo maata nishafanya, Sheikh amesema hii ukisoma utakiziwa haja. Hapana, Allah atakiwa anyenyekewe, anyenyekewe. Kwa hiyo kitendo cha kurudia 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 yale mliokusudia, basi Allah atakupa. Lakini vizuri usio unapenda kubadilisha badilisha, maana leo Mwenyezi Mungu naomba nijalie nipate kazi, Kesho umetoka uendelee hivi. Si mbaya ukiomba haya ukiomba yale, lakini kwa kile ambacho umekikusudia, sema mimi Mwenyezi Mungu nimekaa nyumbani na vyeti vyangu na miaka 6, mimi nataka nitoke hapa niende sehemu fulani, au nataka nifanye kadha na kadha, au nataka nijenge, mimi nataka ninunue gari, nataka hivi. Yani kile unachokikusudia wewe basi kidumu nacho kwanza, kidumu nacho sawa sawa, kidumu nacho wala siku 7 wala siku 40 ukiweza, au la ukipata muda siku unasoma, ukipata muda siku unasoma, unapata muda unasoma, basi kwa idhini ya Allah yale unayokusudia utayapata. Lakini wakadha na hivyo kula mankara, kila atakayesoma neno kula kulia hiyo, yeyote anajua kusoma surati Yasini, akapata udhu wake, akakaa chini akasoma Yasini 7 baada kule yaumi wa lailatini, yani asubuhi asoma Yasini 7, usiku yeye asoma Yasini 7. Kula yaumin, kila siku, wa lailatini, na usiku. Sawa, yaqdullahu hajatuhu, na yeye hivyo hivyo. Huyu hajasema, hajasoma ya Allah ya Wahhabu ya Allah, no. Yeye ameamka tu asubuhi, bismillahirrahmanirrahim, yasin al-Qur'an hakim innaka sunna rasulatu mustaqim tanzila azizur rahim tunzira qauman ma unzira abahum ghafilun laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Akasoma ya kwanza, akasoma ya pili, akasoma ya tatu, akasoma ya nne, mpaka akasoma ya 7. Lakini ujikumbushe tu kipindi ukifika salamu qawlan min rabbir rahim, wanawachuoni wametufundisha kwamba tuwe tunairudia ile aya walau mara tatu, kiwe mara 7, kiwe mara ngapi, ni wewe mwenyewe, lakini ziwe witiri witiri zile salamu qawlan min rabbir rahim, salamu qawlan min rabbir rahim, salamu qawlan min rabbir rahim, wamtazu yawma ayyuhal mujrimuna alam an. Iendelee hivyo, isome isome, insha Allah, insha Allah ukidumu nayo asubuhi 7, usiku enda kulala 7, asubuhi 7, usiku enda kulala 7. Tena hii kula yaumi sio kwamba lazima iwe baada ya swala ya asubuhi. Hata kama umechelewa zako au umekuwa na jambo lako, nitasoma hata saa 1 asubuhi, hata saa 12, wewe ni wewe mwenyewe, lakini tu iwe siku tu nyingine ile ulisoma jana usiku, hivyo hivyo wadumu nayo wadumu nayo, lakini itakuwa na nguvu sana mwisho ukaisoma hii dua yake. Subhana, bismillahir rahmanir rahim, subhana munafisa an kulli mahzun. Ukiwa unasoma na hii dua yake, Allahu akbar, Allahu akbar, ajabu mengi utayaona, miujiza mingi utaiona. Lakini hii dua kuna namna wenyewe wametuelekeza. Ukishafika huko mwisho wa sakhara al-qamara wan nujumu wa kulla shiyaa li sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasema hapo, unasema Allahumma akidh hajati bihaqi asma'ikal husna, isma'ikal husna, ya Allah ya Allah ya Allah, ya saruru ya karibu ya mujibu ya wadudu. Hicho kipande hicho mpaka mwisho kutafikia ya khayatu mustakhidhin akhidhni, utakirudia mara tatu. Kisha hapo mwingine pata kuelekeza yenyewe Allah ya Allah ya Allah ya akhidhni ala kulli amali hadha fi sa'atihi hadhihi ya khayatu mustakhidhin akhidhni, utarudia mara tatu mpaka mwisho ya yenyewe dua itakuwa inakuelekeza insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Huyu amesoma mara 7 asubuhi, amesoma mara 7 usiku. Sawa sawa, eh? Lakini wasema mankaraha, mwenye kusoma tena ihda wa arbaina marra fi majlisil wahid maaninya, kakaa mtu kajipinda, kaita ndugu zake, wamekaa wamefanya istighfari zao, wamemswalia Mtume, kisha wakaja wakamaliza wakamsabi Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukasema astaghfirullah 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 astaghfirullah, kisha wakasema la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah, kumswalia Mtume Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi sallallahu alaihi wasallam, kisha ya Latif ya Latif 129, mkaweka nia yenu, mkaanza kuzisoma hizo Yasini zikafika 41. Kikao hiko hiko, asinyanyuke mtu wala mtu asiingie kwenye majambo mengine. Maana leo watu wanakuta anasoma dua, ameshika simu, mwingine anasoma dua, anaanza kuangalia TV, mwingine anasoma dua, aanza hivi. Kuwa na khushuhi na unyenyekevu mkubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Some mara 41. Ukishaimaliza mara 41, wekeni nia yenu, au kabla wekeni nia yenu, na mwisho wekeni nia yenu. Wallahi summa wallah, lau mlitaka bahari ikauke, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakauka. Lau ulitaka Mwenyezi Mungu akufungulie wepesi, wewe uweze kwenda hija, uweze kwenda wapi, uweze kupata kadha na kadha, insha Allah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, hayo unayokusudia utayapata. Ni machache sana niliyoyafundisha. Inshallah sehemu hii Lakini hichi kitabu kina mambo mengi na elimu nyingi, na kila sehemu tutakipitia kidogo kidogo mpaka na mimi nimalize sadaka hii ya kuitoa kwenu nyinyi ndugu zangu mnayonipenda kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini kwa wale ambao wanatamani kuyajua mengi na mazito na makubwa yanayohusiana na Surati Yaasini, basi kuna kitabu kabisa kinaitwa Miujiza Mizito au Miujiza Mikubwa ya Surati Yaasini, kinauzwa 20,000 tu kwa bei ya sasa hivi. Popote ulipo unaweza ukavipata, lakini unaweza ukavipata vitabu vyangu vingine mbalimbali makala za kiemu ama huko kwenye mbali unaweza kupata kwa PDF au sehemu nyingine. Insha Allah tuwasiliane na vitabu vya aina mbalimbali. Vitabu hivi kimoja 20,000, vingine vipo 30,000. Kitabu cha Funguo ya Ahlul Badri peke yake sasa hivi ndio kinauzwa kwa 40,000 mpaka 45,000 kwa wale ambao watachukua kitabu kama kitabu. Insha Allah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.